Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Inawezekana kwenye maisha yako na safari yako ya maisha huwa inafika ile point unahisi kama adui ana nguvu, ana sauti na anaweza kukushinda. Inawezekana umekaa unamsikiliza na maneno mengi, unamsikiliza na vitisho vingi, unamsikiliza kuna mambo mengi anayafanya kwenye maisha yako mpaka umeshaanza kuogopa. Lakini leo nataka nikwambie wewe umesimama katika nani? Ukiwa umesimama katika Kristo kwa roho na kweli, kila chochote kitakachofanyika hakiwezi kukudhuru. Lakini ukiwa umeteteleka katika Kristo, chochote watakachokisema kina pasenti kubwa ya kukuumiza. Watu wanaoteseka na ni Wakristo ni wale watu ambao wapo katika Kristo lakini mioyo yao haipo kwa Kristo. Nikiwa na maana gani? Moyo wako lazima uwe tayari kufungua kwa Kristo, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako yeye anakupenda kuliko unavyofikiri. Tunachohitaji maisha yetu ni mioyo yetu kuwa tayari kuifungua kwa ajili ya neno la Mungu na kuliamini, kutoogopa na kuacha kuteteleka. Adui neno analolitamka halina nguvu wewe usipoliamini. Adui neno analolisema juu yako haliwezi likafanya chochote kama wewe hutoweza kuliruhusu. Utaliruhusuje kuanza kulifikiria, kuanza kuogopa, kuanza kulitafakari na kuanza kulipa picha na nguvu na kuanza kuogopa? Woga ni picha tunayoijenga kwenye maisha yetu na tukaipa nguvu wenyewe. Kwa hiyo woga ni kile kitu ambacho si halisi ila tunakipachika uhalisia na kinakuja kwenye maisha yetu. Yale maneno yanayotamkwa, watu wanaokushambulia, watu wanaokuwazia mabaya, unachohitaji ni kuwaombea baraka, kuwasamehe na kuachilia, kwa sababu hawajui walitendalo. Kila achimbaye shimo amelichimba chini sana na atatumbukia mwenyewe. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakao kuhukumu wewe kuwa ni mkosa utahukumiwa wenyewe kuwa ni mkosa. Lakini Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3 anakwambia atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani yeye atalaaniwa. Lakini Yeremia 1:19 inasema watashindana lakini hawatoshinda. Lakini Kumbukumbu la Torati 28:7 inakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Maisha hapa duniani, muda wa kuanza kusumbuka na watu wanaokusema mabaya, ina maana unajichelewesha mwenyewe. Baada ya kupambana kusumbuka nao, pambana kusoma neno la Mungu, pambana kutafakari neno la Mungu, pambana kumwamini Mungu, pambana kutembea katika uwepo wake, pambana kutenda matendo mema, pambana kuwaombea baraka, pambana kuishi maisha masafi hapa duniani. Ndugu yangu, adui sisi hatuhitaji kupigana naye, kwa sababu vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Unapoanza kumchukia adui kimwili, unapambana kimwili, utaangamia. Unapoanza kumlaani adui, unapambana naye kimwili, utaumia. Unapoanza kumchukia, kumweka mabaya, kwa hiyo ubaya wote uliotendewa ukiujibu kimwili, ina maana umeshashindwa. Mungu hahitaji ujibizane na mtu kimwili. Yeyote anayekuudhi, aliyekudhulumu, aliyekutesa, aliyekuonea, aliyekutendea mabaya, rudi kwenye neno linasemaje. Mungu yeye ndo anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Yeye ni Mungu anayejua wenye haki, kwa sababu maandiko anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Lakini maandiko anasema kwamba yule asiye haki ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo, lakini yule maombi yake mwenye haki yanafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Lakini pia anakwambiaje? Njia ya mwenye haki itathibitika, lakini njia ya asiye haki itapotea. Lakini pia maandiko yanakwambia kwamba Mungu hutunyeshea mvua wote, wenye haki na wasio haki, wema na wabaya. Kwa hiyo kama Mungu anafanya hivyo, kwa nini wewe uanze kuhangaika na mtu anayekuwazia mabaya? Mungu amesemaje? Mathayo 5:44 inakwambia hivi kwamba muombee adui na kumbariki anayekuudhi. Lakini Mithali inasema hivi, adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, ni kama unampokea makaa ya moto kichwani mwake. Kwa hiyo mapambano yoyote ya adui ina maana ni kujitangazia wewe kushindwa. Lakini adui yupo kwenye maisha yako ili akubariki. Adui yupo kwenye maisha yako ili Mungu akupandishe kiroho. Adui yupo kwenye maisha yako ili wewe uandaliwe meza mbele yake na kikombe chako kifurike kama inavyosema Zaburi 23. Adui yupo kwenye maisha yako ili uwe mkamilifu mbele ya Mungu. Adui yuko kwenye maisha yako ili Mungu ajue, je, unampenda au unaweza kuwaogopa maadui na kujitenga na Mungu? Watu wengi tunapokuja maadui tunaanza Nao na kwenda kwenye njia nyingine za kiroho za kwenda kwa waganga kutafuta dawa, kufanya vitu vyote. Huo ni uchafu, ni ubatili na ni vitu ambavyo vitakuangamiza mtu wa Mungu. Leo anza kuamini Kristo, damu yake msalabani haikumwagika bure. Kumbuka msalaba wake ni kwa ajili ya ukombozi, damu yake ni kwa ajili ya ukombozi, jina lake ni kwa ajili ya kuvunja kila ngome ya adui, lakini upendo wa Mungu ni kwa ajili ya mafanikio yetu. Roho Mtakatifu kuwepo ndani yetu ni kwa ajili ya faraja na neema. Kumbuka hapa duniani tuna faida kuliko unavyofikiri. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu anatutamani kiasi cha kuona wivu juu yetu. Anachohitaji tuishi maisha ya ujasiri na kumwamini yeye kwamba yeye ni zaidi ya mapepo, yeye ni zaidi ya majini, yeye ni zaidi ya mashetani, yeye ni zaidi ya waganga, yeye ni zaidi ya washirikina, yeye ni zaidi ya mapepo, yeye ni zaidi ya giza. Unachohitaji hapa duniani, anza kuamini hilo neno na anza kuishi matendo ili adui asipate nafasi ya kukuhukumu. Kumbuka shetani ni mshtaki. Unapotenda dhambi, mshahara wake ni mauti. Nikiwa na maana gani? Shetani anakushtaki na hivyo shetani anafunguliwa milango. Kwa sababu unapotenda dhambi, mwili wako umeufanya kama mlango wa mapepo kuingia. Lakini unapokuwa utendi dhambi, mlango wako umefungwa na Roho Mtakatifu, shetani aweza akaingia. Watu tunaoteseka duniani, asilimia kubwa ni kutokana na matendo yetu, maamuzi yetu na yote tunayoyafanya duniani. Leo ukibadilisha mfumo wa maisha yako, hata roho yako itakuwa salama, maisha yako yatakuwa salama. Mungu atakupenda kupitiliza na hakuna adui atakayeweza kukuvamia. Umeshakosea, ufanyeje? Leo omba rehema, mwambie Yesu nisamehe, samehe waliokosea. Anza kuishi maisha masafi na matakatifu ya kumpendeza Mungu. Maisha yako hapa duniani una muda mchache wa kuishi. Usipoishi kwa maadili ya kimungu, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.